Simu yangu.
Huyu amesema hakupendi na wewe unasema unampenda.
Acha kujiwekea mambo.
Ehe.
Kama upendi si uende bro.
Acha kuniwekea mambo kwa mdomo.
Aha, ongea basi.
Mi sisemi ati naepa majukumu. Yeye mi amani yangu iko kwa Farida. Chenye iko kaa naona hiyo mtoto ndo kitu kubwa, anipatie mtoto wangu, yeye aende venye anaenda. Aende akiendanga.
Lakini wewe uje patana wanaume wabaya. Ningekuwa mimi ni mtu mbaya, ningekuwa nimelaza mwili wako hapa na panga nini nini nini. Juu hii kitu ulinifanyia ni kitu mbaya sana wewe.
So iko hivi, sitaki tupigane. Sawa? That's why tuko hapa, tumeongea before tufika hapa, nikasema jana cha tuliportray sitaki.
Hata huna akili ukisema mbele yangu ati nampenda huyu.
Uko na akili wewe.
Sasa mimi utasikiaje nikisema napenda bibi yako? Unanifanyanga kila siku nishinde
Penda, penda, penda kabisa.
Rams.
nikikasirika watu wanione mbaya juu ya huyu ujinga yako. Sasa nikisema napenda bibi yako unasikia aje? Sasa ukiona
Si bora ni mimi nitakuwa na Farida.
Sikia venye unaongea.
Wacha nikuulize bro, siko ubaya.
bro acha vitu zingine
Shedi ako na point. Shedi ako na point.
Mi sitasikia kitu, juu mi simfeel.
juu
Mi mtoto tu ndo imetunganisha.
Huyu anafaa kupelekwa Mathare.
Kwani ona ngoja ukimpea mimba huku mbao.
Simfeel. Saa hii sio church.
Huku mbao.
Hapa tuko church.
Eh, huku mbao umfeel huku mbao wewe nilikuwa nampea mimba.
Unaona? Hapa sio church. Unacheki? Hapa penye tuko sio church. Hiyo maneno iliisha kwa church.
sasa hivi usikie mwanaume mwingine anasema anapenda bibi yako utasikia aje?
Sina shida, siampende.
Wacheni kumjudge.
Sasa nyinyi.
Nyi
No.
Levin.
wote mna gang up. See, we are here to solve. To solve, achaneni na yeye.
Yeah, let's solve this. So iko hivi.
Lakini huyu jamaa kuna tabia. Unajua anafanya mpaka wanaume tunaonekana wabaya.
Lakini bro, wacha nikwambie, siegemei upande wote, lakini hiyo ni mbaya sana. Usipatie dem mtoto alafu namwambia umfeel.
Mimi huyu jamaa naweza mpiga mimi.
Ah ah, no,
Huyu naweza mpiga huyu.
Acha nikwambie.
sitaki vita bro.
Iende venye itaenda.
Simama, simama hapo.
Nyinyi mmezoea kunitusi, mnitusi kama ni kunitusi, kunitusi.
Ah ah, simama, simama, simama bro, simama bro.
Mjui kenye nilipitia. Mnasema mimi ni mtu wa
J.
Unajua cheki.
hasira lakini mimi si mtu wa hasira.
Cheki.
Si
Mimi si mtu wa
Unaona Levin, chenye iko udem
relax babe, pia to solve.
mimi cheki nani
chenye imefanya hata sahii tuko naye hiyo miaka 3 ni mtoi. Unaona?
Bro, nipatie hizo simu. Sitaki kupoteza wakati hapo.
nini utashindiwa unasema hiyo neno
Ramsey, shikia simu.
Lakini huyu jamaa naye anafikiri, unafikiria kwa matako.
usitumie tena. Ati unasema unampenda huyu.
So, iko hivi, simu yake ndio hii.
Na si ameulizwa.
Bro, mimi ni mwanaume kamili.
Yaani bro,
Mimi ni mwanaume kamili, usiniletee ujinga hapa wewe.
Babe, relax.
Shedi, let's do this. Sawa.
Sasa utaka kuargue na yeye. Huyo akili yake imehara, achana na yeye.
So bro, hii ni simu yako. Lakini naona hadi umemweka profile picture. Si ndio simu yako yenye Shedi alichukua? Eh?
Chunga asichukue.
Acha chukua. My camera person, unaweza angalia hapa vizuri. I have two phones. Ya Jay ndio hii. Jay ameweka bibi yake profile picture. Bro, umetuma ama si kutuma umetuma?
Tujue kama ni kutumwa umetumwa, tujue ni nini inaendelea.
Tunafanya kazi ama tufanye chenye imetuleta.
Zinaonekana vizuri. Jay bado amemweka bibi yake kwa profile. Ndio hii simu ya Farida hapa. Inazima? Ndio hii simu ya Farida. Inaonekana vizuri. So Jay, unajua mimi nashindwa kuelewa. Kuna maana nashindwa kuelewa. Unaweza kuwa je umemweka na umpendi.
Ningeitoa saa hii, ningeitoa. Isipokuwa yeye kuchukua simu yangu ningekuwa ishatoa. Mimi nimechoka na kelele.
Na mbona ulikuwa umemweka hiyo time basi kama ulikuwa unajua kunakuja kuharibu ndoa ya mtu?
Bana acha kuingia kwa vitu si zako.
Sawa bro. Acha tu sanitize. Unajua tunapoteza muda hapa. Tuanze na simu ya nani?
Anza na yake.
Tuanze na yake.
Wewe nawe uko na mdomo sana.
Anza na yake.
Simu yangu kwani wewe pia ulikuwa kwa Isanga?
Sawa. Sawa, tulia, tulia tuangalie. Huyu ni bibi yako bro na ako na nia ya kukuja hapa. Sawa?
Hata hakuna kitu kama hiyo.
Acha tuanze na simu yako bro. Acha niingie WhatsApp bro. Uzuri unatumia normal WhatsApp. Okay. Hapa juu nikiangalia hapa juu umepin mtu na mtu umempin. Hii profile ni yako? Ni yako, si ndio? Alafu bro umemsave my heart beat
Hey.
with 5 love emojis. Eh? Eh bro, ulikuwa umekufia udem basi. Acha nifungue ndani. Hi. Bro, tukiangalia hizi hi za kwanza hapa 5 ni zako lakini with no reply. That means amekuwa akizilenga.
Nateremka chini. Usichukue mbaya hapa.
Acha niangalie.
Hapo chini kuna nini?
I love you. Achana na Shedi hana mzigo. What's that?
Hapana, hiyo ya mzigo achana nayo.
Eh? Eh?
Kwani jamaa wenyewe mkula ndiye anajua una mzigo.
Ndio nashangaa.
Achana Shedi hana mzigo. Acha niteremke chini.
Si mnanichomea mpaka nikataliwe.
Acha niteremke chini akasema Farida akakwambia still he is my husband na nampenda alivyo. Alafu kamwambia I have a Bright future with you. Shedi hakufai. Alafu Farida akasema, I don't understand what you are saying. Ukamwambia, you understand. Can we meet tomorrow? Farida akakwambia, to meet tukifanya nini? Ukamwambia, kuja nikuonyeshe chuma fulani. Chuma gani bro ulikuwa unaonyeshana?
Anafanya kazi ya welding.
Kazi gani ya welding anafanya huyu?
Unajua anaweza kuwa anataka kumuuzia chuma.
Kwani Farida
Anafanyanga welding?
Kama sikuvuta bangi hata sijui
Ni
Eh?
Eh.
anafanya.
chuma ya Deviki ama ni Doshi?
Ati?
Kama sikuvuta bangi, kazi gani anafanya huyu? Hata rent walipi?
Sasa bro hapa si kwa ubaya, ndio amemwandikia kuja kesho nikuonyeshe chuma fulani hapa.
Eh.
Utatuambia ni chuma ya Deviki ama ni gani?
Bro, chuma gani ulikuwa unataka kumuonyesha?
kwani yeye ajui si ajibu.
Unajua chuma alikuwa anataka kuonyesha?
Sijui.
Eh? Akasema
Eh, bro, pako uko na goosebumps kwa
Si ungeitisha
huyu akamuuliza,
tumbo.
kama ni kuitisha, si ungeitisha tu vizuri.
huyu akamwambia chuma gani? Ukamwambia wewe kuja utaiona na hautawahi iacha.
What?
Halafu hapa hivi ikaruka hiyo siku hamkuchat. Kesho yake ndo akamwambia by the way sitaki huo mchezo, tulikuwa hapo na Shedi and you know chenye Shedi amesema, you are having a wedding. Alafu ukamuuliza itakuwa wapi? Alafu hapa namwambia nani, akamwambia kwamba Farida akamwambia itakuwa hiyo place nimeandika hapo, alafu akamwambia itakuwa private, so hatutakuwa na watu wengi, so ni kuunganisha tu. So vile tumeongea, so hiyo time ndio umeenda kwao after umechat hizo siku, ndio baadaye mlikuja mkaenda huko
Yeah, tulienda na Shedi kwa invite.
ndio kuongea. Okay, so after that kwenda hapa chini sioni messages.
Niko na swali leo. Niko na swali. Mimi mnaniambia mambo si sawa? Mnaniambia sema, inua mkono, inua Biblia, sema unamtaka, unamtaka. Eh, namtaka. Lakini mbona kunionyesha hizi message akaniambia wanachatting na huyu jamaa?
Ndio nataka kufika hapo bro, ndio nataka kufika hapo.
Eh?
Sawa.
Alafu kitu ingine mi naona si umesanitize hii simu hii.
Hii nimemaliza na kwenda chini sioni chat.
Sasa eh.
Sijui ni kudeletiwa zimedeletiwa cause these are WhatsApp normal.
Sasa si ziko tu normal, hata ina haja usanitize hii. Tushajua hapa nani mwingine alikuwa na simu.
Yeah.
Si ni chat ya mtu mmoja alikuwa anataka confirm.
Yeah, nataka kuona hii imefutwa messages.
Oh.
Yeah, that's the thing nataka confirm.
Sawa, confirm it.
Simu ndio hii.
Confirm it.
Namrudishia ama nakupa?
Pea bibi yake hata. Aende auze. Aende auze hiyo simu.
Check it.
Ah, wewe tulia.
Nipatie simu yangu.
Stop it, stop it, bro, stop it. Kindly stop it. Stop it.
Ona, tulia.
Wacheni vita. Wacheni vita tafadhali. Ramsey, mwache.
Tulia. Ah, tulia.
Mwache tu, mwache tu.
Nipe simu
Tuliza.
Bro, tafadhali.
yangu bwana.
Ona, rudi hapo.
Tafadhali, tafadhali.